Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Tupo katika kitabu cha tano, kitabu al-Haji. Walillahi alhamdu, tulikuwa tumeshasoma masala ya kwanza, tumesoma masala ya pili, lakini tukasoma masala ya tatu na tukaingia kwenye masala ya nne ambayo inasema shurutul haji, masharti ya kuhiji. Tumesoma sharti la kwanza alislam, tukasoma sharti la pili ambalo linasema al-aqlu, mtu kuwa na akili. Tukasoma sharti la tatu albulughu, mtu kubaleghe, kwa mwanamke kuvunja ungo. Tukasoma sharti la nne alhurriya, mtu kuwa muungwana. Na leo biidhnillahi alkarim tunaingia kwenye sharti la tano ambalo litakuwa ni sharti la mwisho katika masharti ambayo yameandikwa na mtunzi wetu wa kitabu Fiqhu Al-Muyassar. Kama kawaida yetu huwa tunaanza kusoma alafu baadaye tunaingia kwenye tafsiri na sharh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khamisan, al-istita'a, liqawlihi ta'ala a'udhu billahi minash shaitani rrajim walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Al-aya. Faghayru al-mustati'i maliyan bi an kana la yamliku zadan yakfihi wa yakfi man ya'uluhu au kana la yamliku rahilatan tusiluhu ila makkata wa tarudduhu au badaniyan bi an kana shaykhan kabiran au maridan wala yatamakkanu min ar-rukubi watahammala mashaqa as-safar au kana at-tariqu ila al-hajj ghayra amin kaan yakuna bihi qutta'u at-turuq au waba'un au ghayra dhalik mimma yukhafu ila al-hajj. La, nimerudi nyuma. Mimma yakhafu al-hajju ma'ahu ala nafsihi wa malihi fa innahu la yajibu alayhi al-hajju hatta yastati'. Wa qad qala ta'ala a'udhu billahi minash shaitani rrajim la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Al-aya. Wal-istita'atu min al-wus'i alladhi dhakarahu Allah, wa min al-istita'ati fi hajji al-mar'a Wujudu almahrami alladhi yurafiquha fi safari alhajj, li'annahu la yajuzu laha as-safaru lilhajj wala lighayrihi biduni mahram, liqawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira safaran yakunu thalathata ayamin fasa'ida illa wa ma'aha abuha aw ibnuha au zawjuha au akhuha au dhu mahramin minha. Walqawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lirrajuli alladhi qala inna imra'ati kharajat hajatan wa inni iktatabtu fi ghazwati kadha wa inni iktutibtu fi ghazwati kadha, uktutibtu fi ghazwati kadha, intaliq fahujja ma'aha, intaliq fahujja ma'aha. Alhadith. Fa idha hajjat biduni mahramin fahajjuha sahihun wa takunu athima. Hili ni sharti la tano katika masharti ya hija. Na hili sharti kwa wanawazuoni wanalizingatia kuwa ni shartu alujubi, ni sharti la wajibu. Naeleweka? Sio shartu siha, ni sharti la wajibu. Ili hija iwe kwako ni wajibu, sharti uwe na nini? Uwe na uwezo, ndio itakuwa hija ni wajibu kwako. Kwa hiyo ni shartun min shuruti alwujub, ni sharti katika masharti ya wajibu. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah aliyetukuka asema katika Qur'an, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, ni wajibu kwa ajili ya watu kuikusudia nyumba tukufu ya Maka kwa mwenye uwezo, njia iko wazi. Haya ni maneno mashuhuri ambayo huwa tunayasikia, tunayasoma, tunayaona. Ni aya katika suratu Al-Imran aya ya 97. Faghairu almustati'i maliyan, asiyekuwa na uwezo kimali, bi an kana la yamliku zadan, kwa kuwa yeye hawezi kumiliki zad, kile ambacho kinamtosha kwa safari yake na kinamtosha kwa kuacha nyumbani. Yakfihi, kinachomtosha yeye, wa yakfi man yauluhu, na kinamtosha yule ambaye anayemtegemea nyumbani, ndio imeitwa zad. Hamiliki hiyo, hamiliki kinachomtosha yeye na hamiliki kinachotosha kwa yule ambaye anayemtegemea nyumbani, mke, watoto, mama kama anakutegemea, na yoyote yule ambaye yupo katika himaya yako. Au kana la yamliku rahilatan, au akawa huyu hamiliki kipandwa, tusiluhu ila makkata watarudduhu, hamiliki kipandwa ambacho kinamfikisha Maka na kumrudisha. Na hii ameitaja kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanasafiri mwezi kwa vipanda vyao mpaka wafike wapi? Maka. Wanasafiri kwa nini? Kwa vipandwa, farasi, ngamia. Mtu anatumia nusu mwezi, anatumia mwezi mzima, yuko njiani anakwenda hija. Pengine Dhulqaada nzima ataimaliza, yuko wapi? Yuko safarini. Kwa hiyo awe ana masurufu, chakula kitachomsaidia wakati anakwenda atakula, lakini awe na kipandwa. Naeleweka vizuri? Rahila. Lakini awe ameacha matumizi nyumbani yenye kuwatosha kwa muda ambao atakuwa yeye yupo haji. Au kana la yamliku rahilatan, au akawa hamiliki kipandwa, tusiluhu ila makkata watarudduhu, kinachoweza kumfikisha Maka na kumrudisha. Au badaniyan, huu ni uwezo wa mali. Uwezo wa pili, au badaniyan bi an kana shaykhan kabiran, au akawa ni mtu ambaye hamiliki, hana uwezo wa kimwili. Badaniyan, hana uwezo wa nini? Wa kimwili. Bi an kana shaykhan kabiran, kwa kuwa yeye ni shekhe mkubwa. Na shekhe inakusudiwa hapa ni shekhe ya nini? Shekhe ya utu uzima. Kuna shekhe kwa elimu, kuna shekhe kwa nini? Kwa fedha, sawa, au cheo, sawa. Alafu kuna shekhe kwa utu uzima. Mtu akishakuwa ni mzee, ana umri mkubwa, anazingatiwa kwenye lugha ya Kiarabu anaitwa shekhe pia. Kwa hiyo unaweza kuwa unatembea barabarani, mtu anakuona una mvi, akakuita shekhe, salamu alaikum. Sio mimi sijasoma bana, mimi sio shekhe. Hapana, tumekuheshimu. Kwa hiyo au badaniyan, au akawa ni amekosa uwezo kimwili. Bi an kana sheikhan kabiran, kwa kuwa yeye ni shekhe, ni mtu mzima. Au maridhan, amekosa uwezo wa kimwili kwa kuwa yeye ni mgonjwa, maradhi yamemfanya hawezi kuhimili zile changamoto na zile harakati ambazo zinahitajika kule hija kwa mtu mwenye kuhiji. Wala yatamakkanu min arrukubi, na akawa hawezi kupanda kipandwa. Watahammuli mashaqi safar. Wala yatamakkanu min arrukubi watahammuli mashaqi safar, hawezi yeye kupanda kipandwa chochote na kuhimili zile kashikashi za nini, za safari mpaka afike. Au kana tariqan, au kana tariqu ila alhaji ghaira amin, au ikawa njia inayomfikisha hija ni njia ambayo haina amani. Umeelewa? Njia ambayo haina amani, ghaira amin, njia ambayo haina amani. Akawafanua yeye mwenyewe, sitaki kuongeza kwangu. Bi an yakuna bihi quta'u turuq, na kukosa amani ni kuwa ni kupatikana kwenye njia hiyo majambazi. Quta'u turuq, majambazi. Jambazi anaitwa qati'u tariq.
Kwa Kiarabu. Nani huyo? Jambazi. Na jambazi ni yule ambaye anatumia nini? Silaha katika kuchukua mali au kupora mali, anatumia nini? Silaha, jambazi. Na walimuita hivyo Waarabu kwa sababu zamani watu wakiweka magogo barabarani wakitaka kuteka, wanaweka magogo wapi? Barabarani. Ukifika wewe pale lazima usimame, na wao wako pembeni. Hata kama utakuwa na speed namna gani utasimama. Na hiyo ilikuwepo nafikiri miaka mingi iliyopita, kama miaka 15 kurudi nyuma. Hata Tanzania majambazi wakitumia njia hiyo, wanaweka magogo barabarani. Wewe ukija spidi utasimama kitambo upate nafasi ya kupenya uendelee na safari, waisha kuja pale na wakafanya jambo lao na wakalitekeleza. Kwa hiyo wengi wanaitwa kutaa, majambazi. Njia hiyo, kama vile kwenye njia hiyo kupatikana kutaa turuq, majambazi, au wabaun, au kwa kuna changamoto mbalimbali, shida, kero, au ghaira dhalika, au mengine yasiyokuwa hayo, mimma yakhafu alhaju ma'ahu ala nafsihi, miongoni mwa mambo ambayo anayaogopea yule mwenye kuhiji, aiogopea nafsi yake, wa malihi, na anaogopea mali yake. Njia ina shida, anaweza akasafiri sawa, watu akamuibia pesa, anaweza akasafiri watu akamnyang'anya kipandwa. Umeona, hana amani katika nafsi yake, wala hana amani kwa vile anavyomiliki. Kisha akasema fa innahu la yajibu alayhi alhajju hatta yastati', mambo yalivyo, la yajibu alayhi alhajju, kwa kupatikana haya yanayomnyima uwezo kwake sio wajibu. Umetaja uwezo moja, uwezo wa mali; mbili, uwezo wa mwili; tatu, kuwa kuna kupatikana amani katika ile njia. Umefahamu? Haya yote yanazingatiwa ni katika uwezo. Kisha akasema hivi, waqad qala ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hamkalifishi mwanadamu ila kile ambacho akiweza yule mwanadamu. Sawa, nafsi iliyotajwa hapa kwenye Qur'an, kwenye hii aya inakusudiwa insan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hamkalifishi mwanadamu ila amkalifisha kile ambacho mwanadamu huyo anakiweza. Ni maneno ya Allah katika Suratul Baqara aya ya 286. Walistitaatu min al-wus'i, na uwezo unatokana na nafasi. Uwezo ni katika, unabeba maana ya nafasi. Alladhi dhakarahu Allah, ambao nafasi ambayo ameitaja Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa min al-istitaa fi haji al-mar'a, lakini katika maana ya uwezo kwenye hija ya mwanamke, maana ya uwezo kwenye hija ya mwanamke, wujudul mahram, ni kupatikana mahram, yurafiquha fi safari al-hajj, atayekuwa na yeye katika safari yake ya kwenda wapi? Ya kwenda hija. Kwenye Kiarabu ukisema rafiqun ni tofauti na kusema sadiqun, au kusema sadiqun, zamilun, habibun, ni tofauti na kusema hivyo. Kwenye Kiswahili ukisema rafiki unakusudia nani? Sadiq au zamil, rafiki yako. Lakini kwenye Kiarabu ukisema rafiki ni mtu ambaye mnasafiri pamoja, ndio anaitwa nani? Hata kama kule nyumbani huwa sio maswaiba, ile tu mnachangia safari, basi anaitwa nani? Rafiqun fi safar.
Mwanamke huyo katika maana ya uwezo, ili tumzingatia na uwezo, kwanza awe na uwezo wa nini? Wa mali. Mbili, awe na uwezo wa nini? Wa mwili. Na tatu, awe na uwezo wa kuwa na mahram. Liannahu la yajuzu laha safar, kwa sababu haijuzu kwake kusafiri, lilhaji wala lighairihi, kwa ajili ya hija au kwa ajili ya jambo lingine lolote, biduni mahram, bila ya kuwa na mahram. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke yeyote, tu'minu billahi, anayemwamini Allah, wal yawmil akhiri, na aiamini siku ya mwisho, si halali an tusafira safaran, kusafiri yeye safari yoyote, yakunu thalathat ayyam fasaidan, safari ambayo itakuwa ni ya siku tatu na kuendelea, illa wa maaha, ila awe pamoja na yeye abuha, awe pamoja na yeye mwanamke huyo baba yake, awe ibnuha, awe pamoja na huyo mwanamke mtoto wake wa kuzaa, au zaujuha, awe pamoja na huyo mwanamke mume wake, au akhuha, awe pamoja na mwanamke kaka yake, au dhu mahramin minha, au mtu yoyote ambaye azingatiwa kuwa ni mahram wake hawezi kumuoa, kama vile babu mzaa baba, babu mzaa baba, babu mzaa mama, wote hao, baba mkubwa, baba mdogo, mjukuu, sawa. Kisha kuwa yeye ni mtu mzima, walillahi alhamdu, alipata watu mapema, kisha jukuza. Mjukuu wa kiume anaweza kuwa ni maharamu wake ambaye anashirikiana naye kwenye safari hiyo ya kwenda hija. Kupatikana kwake ndio kapata nini? Uwezo. Kwa maana mwanamke akiwa afya yake iko vizuri na pesa anayo, lakini amemkosa nani? Mahramu wa kwenda naye hija, anazingatiwa kuwa kwake hija sio wajibu. Na kilichomfanya kuwa hija kwake sio wajibu ni kukosa nani? Yule ambaye atashirikiana naye katika safari moja kwenda kuhiji. Tuelewana jamani? Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, qala, alisema, inna mraati, bwana mmoja anamwambia Mtume, inna mraati kharajat hajatan, amwambia ya Rasulullah, mke wangu mimi ameondoka kwa ajili ya kuhiji. Anaondoka, sawa, anaelekea kwenda kufanyaje? Kuhiji. Wa inni uktutibtu, mimi nimeandikwa fi ghazwati kadha, nimeandikwa niende nikafanyaje, nikapigane vita. Umesikia maneno? Anamwambia mwanamke wangu mimi ametoka kwenda kuhiji, mimi sishirikiani na yeye katika safari hiyo ya kwenda kuhiji, kwa sababu mimi nimeandikwa niwe katika jumla ya watu wanaokwenda kufanyaje, kupigana vita fulani. Sahaba amwambia nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, hapa hakuandika neno, itakiwa iseme hivi faqala, mfahamu, lakini alikuandikwa faqala. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, intaliq fahujja maaha, naomba uondoke uende ukahiji na yeye. Siruhusu kabisa mwanamke kutembea yeye mwenyewe kwenda huko akakaa siku tatu, siku nne, siku tano, sawa, na arudi yuko peke yake, si ruhusa kufanya hivyo. Acha kwenda kupigana vita, shirikiana yeye kwenda kufanyaje? Kuhiji. Fa idha hajjati biduni mahram. Hadithi hii ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni hadithi muttafaqun alayhi, imetolewa na Imam Bukhari kwa hadithi nambari 1862.
Na imetolewa na Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1341. Hadithi sahihi. Intaliq fahujja ma'aha, ondoka na uende ukahiji naye, acha kwenda vitani. Fa idha hajjati biduni mahramin, mwanamke lau atakwenda kuhiji bila ya mahram, hana baba yake, hana babu yake, hana mtoto wake, hana kaka yake, hana mume wake, hana yoyote ambaye ni katika mahram ambao hawezi kumuoa, anasema fahajjuha sahihun, hija yake nini? Ni sahihi. Watakunu athimatan, na anakuwa amepata madhambi. Anapata madhambi ya kusafiri peke yake bila ya kuwa na mahram, lakini hija yake inakuwa nini? Ni sahihi. Tafadhali. Hili ni sharti la ngapi? La tano. Sasa hapa tuchukue maelezo haya kwanza. Nini maana ya uwezo katika kuhiji? Na mbili, tutasoma hapa vigawanyo vya uwezo. Vigawanyo vya nini? Vya uwezo. Alistitaa lughatan at-taqa wal-qudra ala shay. Istitaa iliyotajwa hapa maana yake ni kuweza kufanya kitu kwenye lugha ya kawaida. Nini maana istitaa? At-taqatu wal-qudratu ala shay, ni kuweza kufanya jambo. Lakini katika sheria, almustati'u huwa alqadiru fi malihi wa badanihi, mwenye kuweza kuhiji ambaye amebeba maana ya kuweza ni yupi? Ni yule ambaye ana uwezo kwa mali yake, ana uwezo kwa nini? Kwa mwili wake. Mambo mangapi? Mambo mawili. Hadha fi rajul. Kizungumzwa hivi inazungumzwa kwa upande wa nani? Wa mwanaume. Kwa mwanamke ongeza kitu kingine cha tatu ambayo ni nini? Ujudu mahramin, kupatikana mtu ambaye anaitwa dhu mahram, ambaye hawezi kumuoa kama ambavyo tumeashiria. Hii ndio maana uwezo. Sawa? Lakini vigawanyo vya kuweza ni vingapi? Aqsamu listitaa, vigawanyo vya kuweza. Moja, wanasema wanazuoni, an yakuna qadiran bibadanihi wa malihi, ili azingatiwe kuwa ni mwenye kuweza, awe ni mwenye kuweza kwa nini? Kwa mwili wake, awe ni mwenye kuweza kwa mali yake. Mwili wake afya yake ni njema, na mali ya kumfikisha huko pia awe nayo. Naeleweka vizuri? Fahadha yalzamuhu alhajju walumra, mtu ambaye ana uwezo kwa mali, ana uwezo kwa mwili, huyu yalzamuhu alhajju walumra, inamlazimu yeye, inamwajibikia yeye kuhiji na kufanyaje? Na kufanya umra. Sawa? Bil ijma, na hii ni kwa mafikiano ya wanazuoni. Yote ambaye amebeba ana uwezo wa mawili, mali anayo ya kumfikisha kwenda kurudi, sawa, lakini anaweza kuacha chochote nyumbani kisha kitatosha kwa familia yake mpaka arudi, na kwa yule ambaye anamtegemea, sawa, ana masurufu ya kula njiani, naeleweka vizuri huyu, lakini ongeza mwili wake uko sawa sawa, huyu amebeba uwezo wa kwenda kuhiji, sawa, na ni wajibu kwake kwenda kuhiji, akiacha anapata dhambi. Naeleweka jamani? Mbili, an yakuna ajizan bimalihi wa badanihi. Katika vigawanyo vya uwezo ni mtu kuwa ameshindwa Kwa mwili wake, sawa, kwa mali yake, na ameshindwa kwa mali yake na ameshindwa kwa mwili wake. Maana yake hana mali ya kumfikisha hija na kumrudisha, kashindwa kwa mali yake, lakini afya yake ni mbaya. Katika hili la afya kuwa mbaya, wanazuoni wanaongeza kwamba awe pia hawezi kukaa kwenye kipandwa. Mnanielewa? Kuna mtu anaweza kuwa ni kilema, lakini anaweza kukaa kwenye kipandwa. Si watu wakaenda kuhiji, wengine wanahiji wakiwa kwenye vipandwa kwa dharura, wanafanyaje? Wanahiji. Sasa huyu ni mgonjwa, ugonjwa ambao pia haumruhusu yeye kuweza kufanyaje? Kukaa kwenye kipandwa. Wakati wa kwenda kukaa kwenye kipandwa hata akiwa imefika. Huyu, hii inaingia katika uwezo wa nini? Wa mwili. Kwa hiyo awe ni mbili, awe ni mwenye kushindwa kwa mali yake, hana mali, ni mwenye kushindwa kwa mwili wake. Fahadha yasqutu anhu alhajj walumra bilijma. Mtu ambaye hana uwezo kwa mali, hana uwezo kwa mwili, huyu sio wajibu kwenda kufanyaje? Kuhiji. Na haya ni kwa maafikiano ya wanazuoni. Uwezo wa aina nne, wa aina ya tatu, an yakuna qadiran bibadanihi ajizan bimalihi. Ni mtu mwingine afya yake njema, kama mimi hapa na wewe hapa, afya yako njema, mwili uko sawa sawa, kitokezea umeumwa malaria tu ya siku mbili tatu umepona, lakini wewe ni mzima, si ndio? Uwezo wa kiafya upo sawa sawa. Kwa hiyo ajizan, sawa, bimadha qadiran bibadanihi, anaweza yeye ni mwenye uwezo kwa mwili, ajizan bimalihi, lakini anashindwa kwenda kuhiji kwa sababu mali hana. Pangu pakavu tia mchuzi. Kwa hiyo yeye mwili wake alhamdulillah afya ni njema, anaweza kubeba mizigo mikubwa, harakati anaziweza, kukimbia anaweza, kila kitu anaweza, lakini huko kunahitajia nini? Mali. Mali hana. Fala yalzamu alhajju walumratu bilijma, huyu si lazima kwaye kuhiji na wala si lazima kwaye kufanyaje, kufanya umra. Na hii ni kwa mafikiano ya wanawazuoni wetu. Aina ya ngapi hiyo? Aina ya tatu. Aina ya nne, an yakuna qadiran bimalihi ajizan bibadanihi, ni awe ana uwezo wa nini? Ana uwezo kwa mali yake. Ye tajiri, mfanya biashara mkubwa, sawa, tajiri, pesa anazo, hana shida upande huo, sawa, lakin ajizan bibadanihi, sawa, anashindwa kupitia nini? Mwili wake. Mali ipo, lakini upande wa mwili, mwili mtihani, afya yake mgogoro. Wanazuoni hapa wana maneno tofauti na wapi? Tofauti na hizi kauli mbili zilizopita. Wanasema hivi, wanasema ajizan bibadanihi ajizan la yurja zawaluhu, anashindwa kwa mwili wake, kushindwa ambako hakutarajiwi kuondoka. Mtu anaumwa maradhi ambayo hatarajiwi kupona. Si huwa tunasoma kwenye masala ya fiqh, maradhi yamegawika sehemu ngapi? Mbili. Kuna maradhun yurja buruhu, maradhi yanatarajiwa kufanyaje? Kupona. Wa maradhun la yurja buruhu, na maradhi mengine hayatarajiwi kupona. Hawa watu wawili wenye maradhi ya namna hii, huyu anatarajiwa kupona, huyu anatarajiwa kupona. Kwenye baadhi ya ahkam, kwenye baadhi ya ibada, ni watu wawili wenye hukumu tofauti. Kweli sio kweli? Katika baadhi ya ibada tunaweza tukaziendea zile ibada kwa namna tofauti. Huyu ukawa anafanya hivi na mwingine anafanya kwa njia nyingine. Sasa huyu an yakuna qadiran bimali, anaweza kupitia mali yake, Ajizan bibadanihi, lakini anashindwa kwa kupitia mwili wake. Ajzan la yurja zawaluhu, kushindwa ambako hakutarajiwi kuondoka. Fayajibu alayhi, itakuwa kwake huyu bwana, yajibu alayhi alhajju, ni wajibu kwake kuhiji, wal umratu, na ni wajibu kwake kufanya umra, bil inabati, kwa kumweka mtu ambaye atamuhijia. Kumweka mtu ambaye atafanyaje? Atamuhijia. Wa huwa madhhabu Shafi'i wal Hanabila, na haya ni madhehebu ya wafuasi wa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala na Imam Ahmad ibn Hanbal. Naomba nirudie hizi aina nne ili zishikwe. Kuweza kwa aina ya kwanza kuweza ni mtu kuwa anaweza kupitia mwili wake na anaweza kupitia nini? Mali yake. Huyu ni wajibu kufanyaje? Kuhiji, na akiacha anapata nini? Anapata madhambi. Moja hiyo. Aina ya pili ni mtu kuwa anashindwa kupitia mali yake na anashindwa kupitia nini? Mwili wake. Hana mali na afya yake mgogoro. Huyu kwa mafikiano wanazuoni, huyu hawezi na si wajibu kwake kufanyaje? Kuhiji. Na hata akifariki hajahiji, sawa, Allah subhanahu wa ta'ala hatomwadhibu siku ya kiyama kuto kuhiji. Aina ya tatu ni mtu kuwa anaweza kupitia mwili wake lakini hawezi kupitia mali yake. Mwili wake afya yake ni salama, iko sawa sawa, lakini hana mali. Hoi hai. Na wengi tunashindwa kwenda kuhiji kwa sababu hatuna nini? Hatuna mali. Maokoto, mtihani, wanajisemea vijana. Hizi aina ngapi? Tatu. Ya kwanza wajibu, aina ya pili na aina ya tatu hakuna wajibu. Aina ya nne kuna uwajibu. Uwajibu unapatikana vipi? Uwajibu unapatikana kwa sharti iwe kushindwa kwake ni kushindwa endelevu. Naeleweka vizuri? Kushindwa endelevu, lakini mali ipo, anamtafuta mtu anakwenda kumwijia. Lakini huyu anayekwenda kumwijia kwa sharti moja muhimu, awe yeye alishahiji. Mnanielewa vizuri? Awe yeye alishafanyaje? Alishawahi kwenda kuhiji. Akiwa kama hajawahi kuhiji, sawa, hija ile ya wajibu haifai kumfanya kuwa ni naibu atakuijia kwa niaba. Na hapa kuna mtu aliwahi kuhiji, wakati alipohiji ilikuwa kwake ni sunna, pia hafai kwenda kuhijia. Mathalan aliwahi kuhiji akiwa ni kijana mdogo wa miaka mingapi? 12, 13. Sawa, huyu ilikuwa yeye haijawa kwake hija ni wajibu, alienda kuhiji wakati huo. Jamaa, mnanielewa? Huyu hafai kwenda kufanya kuhijia wewe, anatakiwa awe ameenda kuhiji hija ambayo kwake yazingatiwa kuwa nini? Ni wajibu. Unamtuma anaenda na hiji, yaani yale yanayohitajika yote kwenye safari, sawa, anafanyaje? Unamwezesha kwenda hata kurudi. Hivi ni vigawanyo, ni aina nne ambazo wamezingatia wanazuoni. Aina hizi ni aina zina maana ya kuweza. Na leo hatuongeza kitu kingine insha Allah,